Wanangu, hii vita ni kubwa sana, hatuiwezi hata kidogo. Huko chini ya mapango kumechafuka. Kama mjuavyo, kuna nyoka wakubwa kutuzidi, wana vichwa 5 mpaka 10. Hatutaweza kuwaweza hata kidogo. Cha muhimu tunatakiwa tuondoke, sio? Mmenielewa?
Ma, tutawezaje kuishi duniani? Angalikuwa sisi nyoka ni adui kubwa sana wa binadamu. Na siku zote binadamu wakimuona nyoka, sehemu yao kubwa ya kupiga ni kichwani. Tutawezaje kuishi duniani?
Msijali wanangu, maadamu mko na mimi hakuna kitachoharibika. Cha muhimu ni kuondoka. Hii vita hatutaiweza hata kidogo.
Mbwa mwoga akiwa mtaani siku zote anafyata mkia, lakini akiwa nyumbani kwake ubweka na kung'ata. Mnaenda wapi nyie?
Malkia, hatuna budi kuondoka. Vita ni kubwa sana, hatuiwezi hata kidogo. Turuhusu tuondoke.
Matatizo yanapotokea hatupaswi kuyakimbia.
Malkia, wacha tuondoke. Sitaweza kuona wanangu wanateketea. Wacha twende, siwezi tena kubaki.
Lakini nina wazo. Siku zote kuku akimuona mwewe utanua manyoya yake na kuwaficha watoto wake. Tofauti na bata. Bata yeye hutangulia mbele na kuwaacha watoto wake nyuma.
Sijakuelewa Malkia, unamaanisha nini?
Ni vizuri kuwa mama bora anayewapenda watoto wake. Usiwe kama bata anayetangulia mbele na kuacha watoto wake nyuma.
Siku zote samaki wakubwa hushambulia samaki wadogo. Vivyo hivyo kwa nyoka wakubwa utashambulia sisi nyoka wadogo. Malkia, tutawezaje kuishi sehemu ambayo haina amani?
Sawa, mnataka kwenda nchi kavu, lakini huko duniani tuna vita kubwa sana kati ya sisi na binadamu. Binadamu wanatuwinda sisi na wanajua udhaifu wetu, wanatupiga katika vichwa vyetu. Ni vizuri kuishi katika asili yako ama asili nyingine. Tafakari na kuamini sana.
Wanangu, makazi yetu ya baharini ni makazi mazuri sana. Hapo zamani tulikuwa tunaishi kwa furaha sana, kwa amani sana. Hata pale alipokuja adui tulikuwa tunamshambulia kwa pamoja. Lakini sasa wale marafiki zetu wamegeuka kuwa maadui. Inasikitisha sana.
Ma, ulisema kuwa tunaondoka, lakini hadi sasa hivi tunatangatanga hapa. Hatuna sehemu tunapoenda wala tuendapo. Tunatangatanga.
Binti yangu, usijali, tutapata sehemu, maisha yataendelea. Wala msihofie, nawapenda sana.
Nafikiri hatuna haja kuendelea kukaa kwenye mapango, naona ni bora tuondoke.
Uko sahihi binti yangu, mapango sio sehemu salama kwa sisi sasa hivi kuendelea kuishi.
Inawezekanaje tukaenda kuishi katika jamii nyingine hali ya kuwa kule tumeacha ndugu zetu?
Nasikia mnataka kuondoka. Muendapo naombeni msiniache, mara hali sio shwari.
Najua umechukua maamuzi magumu sana kuondoka kwenye asili yako, lakini huku ni pagumu.
Muda wote na wakati wote unakaribishwa.
Malkia, nimeondoka kwa ajili ya kuinusuru familia yangu. Siwezi kuendelea kukaa sehemu ambayo kuna machafuko. Hii yote kwa ajili napenda sana mabinti zangu. Wewe ni kiongozi Malkia. Naamini na natumaini kwamba utalimaliza salama Malkia.
Nimechagua mwenyewe kuwa malkia na kuiongoza asili yangu. Hivyo nitapambana na kutakia kila la heri na safari njema.
Sawa Malkia. Mwanangu, utawezaje kuishi peke yako hali ya kuwa sisi wote tunaondoka? Kwani huoni machafuko yaliyotokea? Utawezaje kujilinda peke yako? Fuatana na sisi mwanangu.
Hapana mama, siwezi nikaenda na nyie. Acheni nibaki baharini nikiwa mwenyewe. Nitaishi mwenyewe mama, ila siwezi nikaenda na nyie.
Una uhakika tukikuacha unaweza kujilinda peke yako?
Ndiyo mama.
Uwezi mwanangu, fuatana na mimi.
Ndiyo mama, wewe ni mama yangu kweli, ila siwezi nikaenda na nyie mama. Naombeni mniache.
Nimeweka uzio. Haya mazungumzo yetu ambayo tutaongea hakuna yeyote ambaye atayasikia. Na kama nilivyowaambia, hapa duniani tumekuja kwa muda mfupi sana. Nadhani mnajua mahala kwetu tulipotokea. Na wahasa au nawakumbusha, yoyote atakayewakosea msionyeshe hasira zenu. Jitahidini kuficha hasira zenu. Nadhani mmenielewa, si ndio wanangu? Mjitahidi kuficha hasira zenu. Kama mnavyojua wanadamu hawatupendi na sio watu wazuri kwetu.
Ma, tutaishi duniani mpaka lini? Na aliyakuwa binadamu wakorofi, wagomvi, na unasema tujitahidi kuzuia hasira zetu. Tutawezaje kuzuia hasira zetu?
Binti yangu, nakukumbusha tena, nisikilizeni mimi mama yenu. Jitahidini kuzuia hasira zenu. Sijui mmenielewa?
Ma, na pia nakumbuka ulishawahi kuniambia kuwa siku tutakayoondoka duniani itatokea dhoruba kubwa sana. Maji yatajaa, majengo yatabomoka na pia binadamu wataathirika. Na isitoshe mama, hapa duniani tushapata marafiki waliotuzoea na wao wametuzoea.
Mwanangu, tuna kwetu tulipotokea kwenye mapango ya bahari. Wote nadhani mnatambua. Duniani sio mahala kwetu mwanangu. Sawa? Mmenielewa? Nawapenda mabinti zangu.
Sawa mama.
Bombole bombole kakande kamali yako matanga. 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 Kuna wingu zito sana ambalo litaleta mvua kubwa sana. Alafu pia kuna kiumbe kizito sana nakiona. Kiumbe kikubwa. Kijana, kijana, kuwa makini.
Mtaalamu, yani usiku nikilala huwa naota ndoto ya kutisha sana. Kuna kiumbe kizito ambacho kinanizunguka. Pia katikati ya hiyo ndoto huwa kinanikimbiza. Lakini cha ajabu nikiwa katikati ya ndoto miguu inakuwa mizito sana. Yaani nashindwa kukimbia na najikuta nimestuka katika usingizi mzito. Kwa hiyo nimekuja hapa, naomba unisaidie mtaalamu. Ndio maana nimekuja kwako.
Hicho kiumbe ni kikubwa sana, huwezi kushindana nacho. Labda tu cha kukusaidia, Nikupe tu dawa ya kutuliza maumivu. Na hii dawa utaenda kuzungusha kwenye nyumba yako, na nyingine utaweka chini ya kitanda. Sawa? Basi unaweza ukaenda.
Sawa.
Unaweza ukaenda.
Ela babu nitoe shilingi ngapi?
Unaweza ukaweka yoyote. Bombole bombole kakande kamali yako natanga. Bombole bombole kakande kamali yako mata. Bombole bombole kakande kamali yako mata. Bombole bombole kakande kamali yako mata. Bombole bombole kakande kamali yako matanga. Bombole bombole kakande kamali yako. Bombole bombole kakande kamali yako matanga. Bombole bombole kakande kamali yako. Bombole bombole kakande kamali yako matanga. Bombole bombole kakande.
Jamani, tunaendelea kuteketea, tunapungua pia. Tunafanyeje?
Nisikilizeni kwa umakini. Ramani iko hivi. Kwenye hii ramani kila njia na kila kona kuna ulinzi mkali sana. Ila pamoja na kuwa kuna ulinzi mkali, hapa kuna mlango. Huyu nyoka na vichwa 10 na sisi tuna kichwa kimoja. Mnafikiri ni kwa namna gani ambavyo tutaweza kupambana naye tukaweza kumshinda?
Mimi nina wazo. Kwa kuwa huyo nyoka ana vichwa 10 na sisi tuna kichwa kimoja kimoja, kupambana naye tukienda kichwa kichwa hatutaweza. Kwa ushauri wangu naona ni bora twende tukamkate kichwa kimoja, atabaki navyo 9. Wakati tunaenda kumshambulia huku tunarudi nyuma ili tupunguze kufa, maana yule nyoka ana sumu kali sana.
Lakini hii vita ni kubwa sana. Kwa nini tusingeomba msaada?
Tuondoe hofu, hii vita tutaimaliza.
Katika usichana wangu wote sijawahi kushuhudia vita kali kama hii, lakini mimi nitawaambia na hakika hii vita itaisha. Tusikate tamaa.
Dada. Sister. Samahani. Samahani. Mimi naitwa Rabonta. Sijui mwenzangu naitwa nani?
Sheina.
Nashukuru kufahamu, lakini bila shaka nahisi wewe sio mwenyeji sana maeneo haya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye kidogo wananijua jua, lakini sijai kukuona. Samahani, si unaishi wapi?
Naishi nyumba ya pili kutoka hapa.
Okay. Labda nikwambie kitu kiukweli, mimi nina appreciate sana rangi nyeusi, yani kwa lugha nyepesi, mwanamke akiwa black beauty kama wewe anakuwa ni platform katika moyo wangu. Samahani, unaweza ukanichukulia tofauti kwa siku ya kwanza nimekuona, alafu nikakwambia maneno kama haya. Kiukweli nilivyokuona pale gengeni nimetokea kukupenda sana. Samahani, unaweza ukanichukulia vibaya, lakini kimsingi wanasema kama mwanamke unampenda ni vizuri ukamwambia mapema, kwa sababu wanasema ngoja ngoja utakuta mwana si wako. Kwa hiyo nimetokea kukupenda, tuendelee kufahamiana tu, lakini nimetokea kukupenda sana.
Samahani kakaangu, kwa ulichokiongea nimekuelewa, ila kuna sehemu nilikuwa nawahi kidogo. Siku nyingine.
Kijana wangu ninayekuamini, tumaini langu la mwisho. Hivyo basi, nataka tuendelee kuishi hivi hivi mpaka tutakaporejesha ngome yetu.
Mimi nimezaliwa kwa ajili ya hii ngome Malkia. Nipo kwa ajili yako. Nitapambana kwa jasho na damu, nitatumia nguvu, nitatumia maarifa niweze kupambana na huyu kiumbe na tuweze kumshinda kwa pamoja.
Mkuu, sisi kutapoenda vitani, naomba usiniache. Wewe nyoka mwenye vichwa vikumi, nitaenda kumkata kata.
Huyu kijana atakuja kutusaidia katika vita yetu. Endelea kumfundisha mafunzo hata kama bado ni mdogo.
Mama, nimekuja hapa kwa jambo moja. Hapa kwako bwana kuna binti nimetokea kumpenda. Kwa hiyo kimsingi nikaona kuliko kuendeleza tu hayo mahusiano au kumchukua tu kama unavyojua vijana una date naye unamwacha, nikaona si jambo zuri, nije nyumbani niongee na wewe, naye akasema wewe kaongee na mama. Kwa nikaona wacha nije mama yangu, nimetokea kumpenda sana binti yako.
Sawa baba, ni binti gani huyo? Maana mimi nina mabinti wanne hapa kwangu. Sijajua unamzungumzia binti gani.
Ni yule mwanao ambaye ana kipini, ni maji ya kunde, ni mpole mpole sana.
Ah, Rushaina.
Ndio huyo Rushaina.
Sawa baba. Baba wewe ni jasiri eh?
Kwa nini mama?
Kwa nini unakwambia hivyo baba? Tangu nimepata kukaa hapa, sijai kuona mtu akija kugonga nyumba kwangu kutaka mwanamke au kutaka kuoa. Wewe ndo wa kwanza umekuja, ndio maana nakwambia baba ni jasiri sana.
Mimi labda mama, kilichonivutia kwa mwanao kwanza ni mpole, alafu siye kumuona sehemu zote za starehe, sehemu yoyote kujichanganya changanya. Mara nyingi namuonaga akiwa yuko mwenyewe tu amepita. Kwa hiyo nimevutiwa naye. Unajua sio upate mke bora, upate mke bora ambaye unaweza ukaishi naye vizuri katika maisha ya sasa hivi.
Sawa baba, nimekuelewa. Mwanangu umepata.
Asante sana mama, asante.
Mke umepata.
Asante sana, asante mama.
Na usijali kuhusu pesa, labda naona wasiwasi wako moyoni nahisi unawazia kuhusu mahari.
Mama.
Usijali kuhusu mahari, unaweza ukaenda tu kuishi naye. Mahari utaleta siku nyingine.
Mama nashukuru sana mama wewe.
Mke umepata. Ila baba, kuna angalizo. Nataka kukupa kidogo hapa angalizo. Sisi bwana huwa hatuachiki. Ukioa umeoa baba.
Haina shida, mimi sina tabia ya kuwachacha.
Ndio maana nikakwambia baba mchukue tu.
Mama asante sana.
La pili, binti yangu apigwi.
Mama, labda nikutoe wasiwasi, mimi sina mkono wa kupiga kabisa. Yani mimi kusema kweli kumpiga mwanamke hapana. Unajua mwanamke mama ni maua. Kama maua yanahitaji yamwagiliwe, yatunzwe. Kwa hiyo mimi bwana siwezi kumpiga binti yako hata siku moja.
Naomba uliweke akilini baba, hilo ni angalizo. Binti yangu hapigwi.
Haina shida.
La kwanza nimekwambia hatuachiki. Ukioa umeoa baba, maisha yako yote.
Mama haina shida.
Si umempenda?
Nimempenda sana.
La pili, binti yangu hapigwi baba.
Haya mama, haina
Mke umepata.
shida. Mama asante sana. Nimefurahi japo nilikuwa nimejikaza kijasiri, nisikutegemea kama inaweza kawa rahisi namna hiyo.
Ndio maana nikakwambia baba wewe ni jasiri sana.
Asante sana mama. Ana Rushaina yuko wapi? Ametoka.
Nimemwagiza mara moja Rushaina ametoka. Ametoka.
Haina shida mama. Basi mama, mimi si mkaaji sana.
Haina shida baba.
Mbaki tu salama.
Karibu sana.
Asante sana mama.
Karibu sana hapa ni nyumbani baba, karibu.
Asante sana mama. Mama basi kwa heri.
Haya baba, karibu. Haya.
Hela kidogo hii ya
Asante baba.
maji kidogo.
Nashukuru.
Maji mama.
Ndio maana nimesema baba ni jasiri. Nimekupenda kwa sababu ni jasiri. Kwambia hata mwanamke utamchukua tu.
Kwa hiyo niende nayo.
Baba, ndio maana nikwambia baba wewe ni jasiri sana. Nimekupenda kwa sababu ni jasiri.
Mama asante. Mimi nashukuru mamangu.
Haya.
Kwa heri mama.
Haya.
Kwa heri mama, nitakuja kukuona.
Baba, hii vita itakwisha lini?
Usijali kijana wangu, hupaswi kujua hii vita itaisha lini.
Baba, nami nataka niwe mkubwa kama wewe. Nataka nipambane na wale nyoka wakubwa, nitawashinda.
Usijali kijana wangu, ukiwa mkubwa nataka uwe mpambanaji hodari, upigane zaidi ya mimi.
Mwanangu, mimi nimempenda yule kijana. Kwanza anaonekana jasiri, ana upendo. Kwa hiyo nakuhusia wewe binti yangu, umpende naye kwa dhati. Sawa eh? Umpende, umheshimu, ila nakusisitizia usije ukaonyesha asili yako. Naomba asijue asili yako. Nadhani umenielewa.
Ma, kuhusu hilo usijali. Nitajitahidi kucontrol hasira zangu na nitampenda kama mume wangu.
Sawa. Uko vizuri sana binti yangu nakwambia. Lakini nakumbuka kitu, kuna mvulana mwingine ushawahi kumpenda. Yuko wapi siku hizi?
Kuhusu yule kijana mama, mimi sijui, kwa sababu hata mawasiliano naye nishapoteza.
Sawa.
Naona taarifa zako nimeambiwa kuwa unataka kuolewa na umeridhia. Hivi da, umesahau kuwa sisi ni kina nani? Eh? Alafu dada, kijana watu mpole. Unataka siku akikuchukiza umeze.
Nyamaza mtoto mdogo wewe. Usilolijua sawa na usiku wa giza.
Eti usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Haya basi, hatutaongea.
Da, achana na huyu. Mimi nafikiri ungeendelea tu na safari zako.
Kama tulivyoongea baba, yale mazungumzo yetu, mimi nimeridhia kama mzazi uende na binti yangu. Sina pingamizi lolote, tangu mwanzo nishai kukuambia. Cha muhimu mpendane. Mimi nasisitiza kama mzazi, mpendane, mheshimiane, sitaki kusikia chochote kinatokea. Nitahuzunika sana endapo nitasikia tofauti zimetokea baina yenu. Kwa mimi kwa moyo mmoja kabisa, roho safi, nimekukabidhi binti yangu uende naye. Kwako Rushaina, narudi kwako mama. Kampende mumeo. Umemchagua mwenyewe, mimi sikukutafutia. Naomba umpende, muheshimu, umsikilize pia. Sawa mama?
Sawa mamangu, nakuahidi nitampenda mume wangu, nitamsikiliza na nitaishi naye vizuri. Sitokuangusha mamangu.
Mama, asante sana. Pia natamani kuongezea nyama au kuongezea neno. Kiukweli familia yenu iko tofauti sana na familia zingine, kwa sababu kimsingi sio kila mzazi anaweza akaruhusu binti yake akaishi na mwanaume bila kutoa chochote. Kwa kweli mama, mimi nimefurahi sana, na niongee tu kutoka ndani ya moyo wangu, upendo wenu ni wa ajabu sana. Kimsingi mama, mimi nakuahidi mwanao nitampenda, nitamtunza. Hata kama rangi yake hiyo black beauty ndio nimeipenda, atang'aa kidogo, atapaka na vimafuta. Kwa hiyo mama, mimi niseme sina cha kukulipa, ila tu niseme Mungu atakulipa na asante sana. Nimefurahi kujiunga katika familia yenu. Nitapokosea mamangu unisamee, kwa sababu sisi binadamu hatujakamilika. Kwa hiyo kimsingi mama, asante sana na nimefurahi kuniruhusu nikaishi na binti yako. Furaha niliyokuwa nayo kwenye moyo wangu ninashindwa kuielezea. Lakini yote kwa yote niseme kwamba mama, asante sana. Nashukuru kwa ukarimu wako, nashukuru kwa upendo wako. Mungu awabariki sana kwa kweli.
Sawa baba. Hata mimi nimefurahi na kukaribisha kwenye ukoo wetu na kukaribisha kwenye familia, na nimefurahi sana kupata mtoto wa kiume.
Asante sana mama.
Karibu sana kwa familia yetu, karibu kwenye ukoo wetu. Unakaribishwa baba.
Asante mamangu.
Binti yangu, ushajiandaa?
Nishajiandaa mama.
Kweli?
Kweli mamangu.
Uko haraka. Haya mama, kachukue mizigo mpate kwenda na mwenzako.
Sawa mama.
Haya. Sawa.
Naomba niwatoe, hatuna cha kuchelewa tena.
Karibu sana. Pia jisikie huru sana. Ona kama upo nyumbani kwako kwa sababu hapa ni kwako kuanzia sasa. Kimsingi bado najitafuta. Ila kwa vijana unajua mtu akishapata godoro na kitanda na kisabufa chake cha mchina anaona kama maisha ameyaweza, lakini kwa upande wangu mimi naona bado najitafuta, lakini namshukuru Mungu kwa sehemu hii nilokuwepo. Kimsingi najua bado una aibu, lakini kadri tunavyoenda kukaa utanizoea. Nichukulie tu kawaida, pia nakupenda sana. Karibu sana. Sasa kwa vile nilikuwa na kipesa changu kidogo, alafu kingine wewe ni mgeni mazingira haya, nilikuwa natamani niende nikafanye mahitaji sokoni ili actually usipate shida ya kutoka toka kuanza kutafuta nini ukanunue nyanya wapi, nyanya chungu wapi, itakuwa shida. Kwa hiyo nilikuwa natamani kujua ni vitu gani nikanunue ambavyo vitatusogeza kwa hapa siku mbili tatu, inamaanisha ni vyakula gani nikanunue ambavyo unapendelea kula.
Napendelea kula unga.
Yaani unamaanisha kula unga kwamba
Yaani namaanisha ukienda kununua ununue unga mwingi. Mimi napendelea kula ugali.
Hiyo haina shida. Hata mimi mwenyewe pia napenda kula ugali, sipendi pendi sana masuala ya chips chips, unajua tena. Na mboga pia ni mboga gani ambazo ninunue?
Kuhusu mboga, mimi napendelea kula wadudu.
Wadudu?
Yaani napendelea nani kula, yaani wale kumbi kumbi, senene, dagaa wabichi. Yaani dagaa wa kukaanga.
Ulivyoniambia wadudu kidogo nimeshtuka. Okay. Sawa, unajua wewe ni mwanamke wa tofauti sana. Mimi nikajua labda unapenda kula labda nyama, chips chips. Haina shida. Ila sema senene na kumbikumbi sio msimu wake, lakini nitajitahidi kukutafutia. Kingine pia kama una uzoefu wa kutumia hiyo kompyuta kuwasha, unaweza kuwasha ukawa unajifariji fariji kidogo.
Hapana.
Hauwezi.
Siwezi. Kwa sababu ni mara ya kwanza kukiona hiki kitu. Ila
yaani katika maisha yako hujawahi kuona kompyuta?
Namaanisha nyumbani kwetu pale hamna, ila kwa sababu hapa ipo nitajifundisha.
Karibu sana. Karibu sana pia. Ukitaka kwenda uani ni ukifungua dirisha kwa huku mbele kule, ukizunguka nyuma kwa mlango tuliingia, choo kipo huko.
Shikamoo. Sijambo mama. Mi mzima, sijui nyie huko. Ma, kuna vitu nilivisahau. Ndiyo.
Nataka nije nivichukue leo. Ndiyo, ndiyo. Aya mama.
Ulikuwa muda mrefu hapa?
Ndiyo, nilikuwepo muda mrefu.
Sawa, haina shida.
Vipi, mbona nimesikia unapiga sana makelele huko ndani? Shida nini?
Unajua nilipokuwa nipo ndani kuna ndoto kidogo niliota, lakini haina shida, niko sawa.
Ndoto gani hiyo? Niambie mume wangu.
Unajua kila ndoto ina maana yake, lakini hii ndoto sio ya muhimu sana, wala haina shida. Haina shida hii ndoto.
Haya.
Nilisikia unaongea na simu, ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na mama.
Wanaendeleaje lakini?
Wanaendelea vizuri.
Haina shida.
Mume wangu. Samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba niende kwa mama mara moja. Kuna vitu nilivisahau. Kwa nataka niende nikavichukue.
Ondoa shaka. Yaani hapa haupo kifungoni. Ukijisikia muda wote na wakati wote kumtembelea mama, unaenda kumtembelea. Unajua yule ni mama yako na ambaye amekufanya amekuleta duniani. Kwa hiyo ana thamani kubwa sana. Kama umemisi kwenda kumtembelea, haina shida. Najua kwa vile upo mazingira mapya, kwa hiyo najua kuna ile umemisi kudeka kwa mama. Kwa hiyo haina shida, tunaweza kumtembelea. Sawa.
Asante mume wangu.
Lakini pia na mimi nitatoka. Kwa hiyo ni vizuri ukawahi pia kurudi. Sawa mama.
Sawa, basi mimi naenda.
Sasa hivi?
Ndiyo, sasa hivi.
Kweli mtoto wa kike na mama yake. Haya basi wasalimie sana. Msalimie sana mama.
Haya.
Mwambie nikipata muda nitakuja kumtembelea pia.
Baadaye.
Haina shida.
Nimeshangaa kukuona maeneo haya. Kwani bado unaishi huku?
Hapana.
Samahani kwa kuyajua madhaifu yangu, lakini pia naomba unisamehe sana kwa sababu umejua vitu vingi sana na nimekuwa nikikuumiza kila siku. Unajua mwanaume hata angekuwa na ni malaya kiasi gani, lazima awe na mwanamke mmoja tu anayempenda. Yaani inamaanisha kwamba hata mwanaume angekuwa na anafanya starehe gani, hata ungemkuta baa, hata ungemkuta maeneo gani na wanawake, lakini inapofika muda wa kwenda nyumbani au inapofika muda wa usiku kwenda nyumbani, lazima akumbuke kwamba kuna mtu sahihi amemwacha nyumbani. Ndio upendo wangu kwako. Namaanisha kwamba mimi bado nakupenda.
Majivu yakimwagwa baharini huwa hayaonekani, lakini majivu hayo hayo yakimwaga nchi kavu yanaonekana. Hivyo basi upendo wangu kwako haupo.
Macho yako yanaonyesha una upendo wa dhati na mimi, lakini unajaribu kuzificha hisia zangu kwako. Hivi unadhani ni njia sahihi ya kufanya hivyo?
Unawezaje kumwangalia mtu kwenye macho yake na kujua upendo wake?
Mimi najua, ndio maana nimekwambia hivi.
Watu hawaachani kwa sababu hawapendani. Watu huachana baada ya upendo kuisha. Ushaniharibia siku yangu.
Tunatakiwa tuishi kwa maarifa na akili kubwa sana. Huku baharini kila siku vinazaliwa viumbe vipya, vikali na vipole. Yatupaswa kutumia akili kubwa sana kuweza kupambana nao.
Siku zote umekuwa una maamuzi mazuri sana na mawazo ya kufikiria mbali, na sijawahi kupinga mawazo yako. Kile unachoongea umekuwa ukienda sahihi sana na hujawahi kukosea. Nipo na wewe bega kwa bega.
Hii vita haiwezi kuisha kirahisi sana, pengine mpaka itakapokuja kutokea tsunami na gharika, ila tutateketea sana.
Tunafanyaje ili tuweze kuishinda? Maana tunateketea sana, tunazidi kuangamia.
Inabidi tutumie akili kubwa sana na maarifa.
Tuondoke.
Vinyoka si wakubwa, kwani tusiende kupambana naye? Mnaogopa vita?
Hapana, tuondoke.
Kama nilivyokuambia mwanangu, hukupaswa kumwambia mumeo vyakula vya ajabu ambavyo sisi tunatumia. Sasa akikushtukia, umemwambia tunatumia wadudu, mara unamwambia tunatumia unga. Kweli mama?
Sasa mama, ningesemaje mimi wakati ni vyakula ambavyo sisi tunakula na tunavipenda?
Najua mwanangu, sisi tunakula vyakula tofauti na wanadamu wengine, lakini hukupaswa kumwambia. Ukiwa unahitaji, huwa unakuja kuchukua nyumbani au mimi nitakuwa nakuletea.
Sawa mama, kuhusu hilo nimekuelewa. Lakini mama, nilimwaga mume wangu kuwa anakuja, kuna vitu nakuja kuvichukua. Je, akienda kuniuliza nitamjibu nini?
Haina shida. Sidhani kama naweza kukuuliza. Halafu nimekumbuka, umwambie mume wako nina mazungumzo naye.
Kuhusu hilo mama, usijali, nitamwambia. Bye mama.
Haya mwanangu, bye, nakupenda pia.
Nakupenda. Huyu mwanaume kwa nini hajaacha funguo? Au aliona nitachelewa na nitakaa hapa nje mpaka saa ngapi? Au basi tu.
Mlango niliufunga, lakini nimeenda ndani nimeukuta uko wazi. Uliamua kuvunja kufuli?
Hapana, mimi nimeukuta upo wazi.
Lakini mimi mbona mlango niliufunga?
Utakuwa labda ulisahau. Mimi nimeukuta upo wazi.
Sawa. Mama naye pia anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Mimi niko ndani.
Sawa.
Unajua mama, kuweni makini sana. Wakati nakuja nyuma ya nyumba yenu nimekutana na nyoka mkubwa sana. Na yule nyoka akimgonga kati yenu hamwezi kubaki salama. Nimemvizia nataka nipige jiwe moja la kichwa nimuue pale pale, lakini sasa kwa bahati mbaya nakuja kushangaa tu amefanyaje? Amepotea.
Baba, kwa nini umuue? Yule si ni kiumbe kaumbwa na Mungu, kwa nini umuue?
Mama, lakini yule si nyoka.
Sijakataa ni nyoka, lakini nyoka naye kaumbwa na Mungu. Ana familia yake, ana baba, ana mama, ana watoto. Kwa nini ulitaka kumuua?
Mama, yani kumuua nyoka ni shida
sana baba, umekosea tena vibaya mno. Ni shida. Anastahili kuishi. Anakosa gani? Alikugonga?
Hajanigonga.
Amekung'ata? Kwa nini ulitaka kumuua? Si ni kiumbe yule kaumbwa na Mungu.
Unajua mama, sijakuelewa. Unamaanisha kitu gani?
Lakini baba, tuachane na hayo. Tuachane na hayo maswala.
Yaani tuachane nayo kivipi?
Haina shida baba. Kuna kitu nimekuitia hapa, kuna habari tu nilikuitia hapa, haina shida.
Lakini naona umepanic sana kwa sababu.
Haina shida baba, potezea yale. Ni story tu tulikuwa tunapiga, potezea. Tuachane na hayo baba. Kuna swala nimekuitia hapa. Nadhani mtuma mwenzako akakwambia kuhusu vyakula anavyopenda kula mwenzako. Unajua nini baba? Yule tangu mdogo ndivyo vyakula ambavyo alikuwa anapenda. Anapenda kula senene, anapenda kula uduvi, anapenda kula dagaa kamba. Yuko hivyo. Hata kuna kipindi tulikuwa tukiacha maadumu ya unga, anabwia tu. Kwa hiyo yuko hivyo.
Ondoa shaka. Mimi nikajua bwana unanitia jambo moja muhimu.
Ni hilo nilikuwa nataka nikwambie.
Basi haina shida mama. Lakini mimi naomba niwaache.
Sawa.
Sina maneno mengi sana. Nilikuja tu kuitikia wito. Maana anasema kubali wito kataa neno.
Haina shida baba. Hilo ndio nilikuwa nimekuitia hilo tu.
Ndio hilo tu mama.
Kwamba usifikirie tofauti. Si unajua anapenda sana kula hivyo vyakula. Kwa hiyo nitajitahidi kuwa namuelimisha na ataendana na mazingira. Aachane na yale mambo ya utoto.
Ni utoto.
Ni utoto.
Ni utoto akikua ataacha.
Ataacha baba.
Basi haina shida mama.
Haina shida.
Mama, asante sana.
Haya, kwaheri. Haya.
Sehemu kubwa ya dunia ni bahari na robo ya dunia ni nchi kavu. Hivyo basi, sehemu sahihi ya sisi kuishi ni baharini na sio nchi kavu.
Ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Sikushauri turudi baharini. Mimi siwezi kwenda kutua huku baharini kwa sababu hakuna sehemu ya kutua kukaa. Hakuna pango lolote la kwenda kujificha. Siwezi kwenda kukaa baharini.
Afu kingine ninachotaka kukwambia, binadamu wote unaowaona wanatumia hewa safi kutoka baharini. Kwa hiyo bado naendelea kukushauri, baharini ni sehemu sahihi ya sisi viumbe kuishi na sio nchi kavu.
Nzi mpumbavu hufuata maiti mpaka inakuelekea na mwisho wa siku kujikuta mdumbukia katika kina kirefu ambacho atashindwa kutoka. Kwa hiyo sikushauri kurudi baharini.
Fata nyuki ule asali au fate nzi ule mavi.
Naona siwezi kurudi baharini. Hali ndo kama hii tete. Vita bado havijaisha humu ndani.
Siwezi kwenda kukaa kwa sababu hakuna sehemu ya kwenda kujificha kukaa wala hakuna pango lolote. Kwa hiyo sishauri mimi kwenda baharini.